Tunaona wakina Olatuga wameamua kuvamia kambi ya Osmani na wakati Osmani mwenyewe akuwepo. Haya, tunarudi kwa Sofia. Sofia bwana kashamgeuka tayari, Bala kashamteka, na nilisema mwanzo Bala kitu anachokifanya anafanya kitu kibaya sana. Sofia atakuja kumgeuka, ni mjanja. Na kweli Bala aliingia kwenye 18 anajifanya kwenda kumtafuta Halima, aonyeshwe Halima alipo, kumbe alikuwa anawekwa kwenye mtego na kweli akanaswa. Unaona huo mpango walipanga na yule mwenzie yule askari wake yule Lasto ndiye aliyefanya mpango huo, lakini bahati nzuri wakina Holani wanapata taarifa kama bwana Sofia katekwa, anaamua kuja sasa, wanaamua kuja na kikosi chao, wanakuja kumkomboa. Niyo ndo bahati yake walioipata, vinginevyo aise Bala angekipata cha mtema kuni. Hapo unaona wanapambana tena, wanapambana vibaya mno, wanapambana vibaya sana, unaona mapanga yanalia hapo, kila kitu nini, lakini sasa walizidiwa nguvu mbele ya Holani, walizidiwa nguvu vibaya mno, walitandikwa sana. Mwisho wa siku wakaweza kumkomboa Bara. Bara alikombolewa. Unaona Lasto jinsi alivyochezea kipigo mwenyewe mpaka anatepeta chaka chaka nyaka nyaka, yani anavyopewa kipigo. Basi Sofia unaambiwa ana mind sana kuona Bara anaokolewa. Turudi kwenye upande wa kina Hurgani, wenyewe wako wanapanga mambo yao, wanapanga upuuzi wao ili kuendelea kuwamaliza hawa wakina Osmani. Huku bwana tunaona Sofia jinsi anavyotoroka, anakimbia, amenusurika. Haya, tunarudi kwenye ikulu ya Kai huko kwa kina Begum na Herbey. Hao unajua sasa hivi washaanza kuwa watumwa tena, sio wakubwa. Walifanya mapinduzi wao wakubwa, lakini sasa hivi washashushwa kabisa. Yule mama ndo kiongozi wa hii sehemu sasa hivi anaongoza. Ameamua kuwaita wazee wa kimila sasa hivi, anawapa sasa mawaidha yao. Anasema kuanzia sasa hivi mamlaka yote makubwa yako chini yangu mimi. Hakuna mtu yoyote, hakuna mpuuzi yoyote ambao yuko juu yangu mimi. Mimi ndo kila kitu. Tunakuja kwa kina Osman, wamerudi tena kambini sasa, ndo wanapewa taarifa kwamba bwana Sofia ametoroka. Unaona eh? Sasa hapo namuona Bara yuko na Halima wanazungumza zungumza. Huku Elbey bwana wamekaliwa kooni. Wenyewe hawana mamlaka tena. Haya, huko tunamuona Aladini akiwa na mke wake Gonja. Kuna sehemu wameenda wanafanya shughuli zao za kispai wenyewe. Kuna mambo fulani walitumwa, shughuli zao walizitumwa kwenda kujifanya wao ni wafanyabiashara. Unaona? Kuna vitu fulani tunajua kwenye Osman inabidi watu wanatumia akili sana, sio miguvu. Hapo tunamuona Bara akiwa na Osmani. Na Osmani anampa taarifa za kwamba Sofia ametoroka. Osmani anaanza kumcheka na kama mimi nilikwambia, lakini nilikwambia bwana yule atakuzidi akili, yule tummalize mapema, wewe ukakataa. Unaona kilichotokea sasa, mpaka anaamua kukuzoka na kuzidi uja. Tusimalize utamu kwa mara nyingine, tufuatilie ile inayokuja, tutakuwa pamoja. Chao.